Hapa ni sehemu ya eneo ambalo linatengwa kwa ajili ya uhifadhi, na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametembelea eneo hili na kuona jinsi kazi inavyoendelea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako ni ASP Fadhili, mkuu kombania Crane. Tuko timamu kwa maelekezo. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba kuimba wimbo wa hamasa.
Yosap! We! Zengwile makamanda. Zengwile makamanda. Ya jeshi ni ngumu. Jeshi ni ngumu. Twendeni we. Twendeni we. Makule Sudani. Hawana amani, wafanya ibada silaha ziko mkononi. Kule Kongo. Hawana amani, wafanya ibada silaha ziko mkononi. Mama yoyo. Mama yoyo. Mama yoyo. Mama yoyo. Nenda mpaka nalia. Tanzania. Mpaka nalia mimi. Tanzania. Mungu endeleze vyema. Amani tawale. Mungu endeleze vyema. Amani tawale.
Ndugu zangu wa Tanzania, makamanda mkiwemo na wanahabari ambao mnafanya kazi mzuri sana ya kuwaelimisha wasiotaka kuelewa. Iwe ni Mtanzania, usiwe Mtanzania, muhimu zaidi ni kufuata sheria. Wote sisi ni marafiki na tunawapenda mno, lakini basi mnapokuja Tanzania muendelee hivyo hivyo kufuata sheria za nchi kama ambavyo Watanzania wanaishi kwa kufuata sheria za nchi na kuzingatia yale makatazo yale ambayo huwa yanavunja sheria hizo.
Akizungumza baada ya kutembelea eneo hilo ambalo jumla ya nguzo 424 za mipaka zimejengwa, Waziri Mkuu Majaliwa akaagiza watendaji kuhakikisha wananchi wanashirikishwa kulinda eneo hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kazi mzuri uliyoifanya ya kuratibu zoezi hili chini ya usimamizi wako na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu na hii ya wilaya, kwa kweli ni mapongezi sana sana sana. Baada ya kuwasilisha taarifa ya kazi hii na kwamba uwekaji wa vigingi umekamilika, Amiri Jeshi Mkuu alitamka pale hadharani kwamba ulinzi kwenye eneo hili utaendelea. Yaani si kwamba mtakapoondoka patabaki wazi, hapana, lazima paendelee ili watu wajue kwamba eneo hili linalindwa vile vile.
Aidha, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa pia akaelezea mipango ya serikali ya kuendelea kuimarisha miundombinu katika eneo la kilomita za mraba 2500 linalotumiwa na wananchi kwa shughuli zao zikiwemo za ufugaji.
Wanahabari, tunawashukuru sana, mmejitahidi sana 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 kueleza nini kinaendelea Loliondo. Nia ya serikali nyie mmeieleza vizuri sana na mnaendelea kuieleza, endeleeni kuieleza.
Nini kinafanyika hapa? Kinachozungumzwa kama watu sio wananyang'anywa ardhi, endeleeni kuelimisha watu pia hata sheria za ardhi ya Tanzania.
Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa aliambatana na baadhi ya mawaziri ambao nao wanaelezea hatua waliofikia katika kuboresha huduma za kijamii katika eneo hilo.
Hiki ni eneo ambayo ni kiini na ni wajibu wetu kulilinda, na tunapolinda eneo hili na tumeshapitisha GN, sasa itaitwa Pori Tengefu la Pololeti, square kilomita 1500, na jumla ya eneo hili kulikuwa na square kilomita 4000. Kwa hiyo tunazilinda hizi kwa kuweka beacon 1500 na zile 2500 zimeachwa kwa wananchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, miezi miwili iliyopita nilikuja mimi hapa kufanya ziara Loliondo. Nimekuja kujionea miradi lukuki ambayo inatekelezwa katika wilaya hii ya Ngorongoro kupitia fedha ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Tulikuja hapa kwa nia ya kuwaelimisha wafugaji wenzetu ili waweze kulima malisho kwenye maeneo yao. Lengo ni kuokoa eneo hili ambalo tunaliwekea fence na mifugo yetu ikasalimika, hasa wakati ule wa ukame. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mpango wa kujenga lambo kubwa kwenye tarafa ya Loliondo ili kuwasaidia kupata maji mifugo yao inapokuwa kwenye hali ya uhitaji wa maji.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maagizo yenu mmetusaidia kujenga madarasa mengi sana. Tumeleta madarasa Uviko, yamekamilika na yanatumika. Kunajengwa hapa chuo cha VETA, kunajengwa hapa chuo cha ualimu. Yaani yote ile ni serikali ya awamu ya sita ambayo mnaisimamia imetekeleza kwa wananchi hapa wa halmashauri nzima ya Ngorongoro.
Eneo hili ni salama na shughuli ambazo zimeelekezwa za kuweka alama za mipaka kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 kwa maana ya kuweka alama limekamilika, na sasa kama alivyoonyesha kamanda wa operation, kazi zinazofuata zinaendelea kuratibiwa. Tuwashukuru sana, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo mahususi, vile vile kupitia kwako wewe mwenyewe binafsi kwa maelekezo ya kila wakati kusimamia zoezi hili. Sisi ambao tuko huku tukishirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na vikosi vyote na majeshi yetu yote, sisi tuwaahidi tu tutaendelea kusimamia maelekezo yenu kwa wasikivu. Na mimi niseme, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vikosi vilivyokuja hapa na wataalamu waliokuja hapa ni wazalendo wa kweli kweli. Mazingira haya kama unavyoyaona, lakini wanafanya kazi kwa morali kubwa, na hadi leo unavyoona wako tayari kwa maelekezo yoyote yale ambayo yatatolewa na mamlaka.
Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipotembelea eneo linakofanyika zoezi la uwekaji wa alama za kutenganisha eneo la hifadhi na eneo ambalo linaweza likatumiwa na wananchi, zoezi ambalo sasa limekamilika. Kutoka hapa Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, jina langu naitwa Asraji Mvungi wa ITV.